Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mwanamitindo maarufu aliyegeukia kuwa rapa kutoka nchini Marekani Black Chyna, ambaye hivi majuzi alitrend kwenye mitandao ya kijamii kwa tukio la kujaribu kutumia baby stroller ya mtoto wake wa kike kama silaha ya kutaka kuwalinda wanaye King Cairo na Dream Lene kwa mtu aliyejaribu kutaka kuwashika watoto wake. Jana tarehe 11 mwezi wa 4, mwanamitindo huyo amediriki kuthubutu kuongea kwenye video maalum kwenye kipindi kwa ajili ya Architecture Digest, na ameweka wazi akiongea na mbunifu Michael Lenhei wa kutoka Lea Architect kuhusu kujenga mjengo wake wa ndoto wa kifahari ambao umekuwa inspired na filamu ya 50 Shades of Grey. Chyna amefunguka akieleza vitu ambavyo ni lazima kuwepo kwenye mjengo huo, kama mjengo wote huo kuwa wa vioo, sakafu zote za ndani kuwa marble floors, marumaru, gala la kuhifadhi vifaa na product zake za urembo, studio ya kutayarisha mziki na gereji yenye uwezo wa kuhifadhi magari 10. Akiweka msisitizo akisema mjengo huo usikose chumba maalum cha kuhifadhia mpunga, mtonyo, na chumba cha siri cha kuchi kuchi na bustani ya topiria itaonyesha jina lake. Of course unajua mchongo ni kusubscribe kwenye channel ya SamMisago ili upate story na info kwenye matukio yote ya burudani.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.